حفظه الله تعالى: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا أبو عمر الصنعاني من اليمن عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا جحر ضب تبعتموهم. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟
Hadithi inayofuatia ambayo katika mlango unaosema babu kauli nabii sallallahu alaihi wasallam latattabi'unna sanana man kana qablakum. Mlango huu kwa lafdhi hili hili uko katika Sahihu al-Bukhari, ndivyo alivyoweka al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Babu kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, huu ni mlango wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema latattabi'unna sanana man kana qablakum. Hapo imekuwa ni mu'rabu fil mudhari, kwa sababu imekuja nuni taukid, imeingiliwa fil mudhari, imeingiliwa na nuni taukid, lakini ghairu mubashir. Ghairu mubashir kwa nini? Kwa sababu kuna wau ya fi'li pale imeondoshwa, na ile dhamma iliyo katika tattabi'u, la tattabi'u ni dalili ya kwamba imeondoshwa wau. Asili yake la tattabi'u nanna sana na man kana qablakum, lakini lau kama si hivyo basi ingekuwa la tattabi'anna, ingekuwa ni mabni ala al-fath kwa sababu ya kuambatana na nuni ya tawkid, lakini hapa haikuambatana. Kwa hiyo wallahi mtafuata sanana man kana qablakum, mwenendo, utaratibu, mwenendo, sheria ya waliokuwa kabla yenu, yani fi kulli shay'in mimma naha ash-shar'u anhu wa dhamma, katika kila kitu ambacho sheria imekikataza na ikakisema vibaya, nyinyi mtawafuata. Kwa hiyo hapa sana na kwa maana ya at-tariqa, njia. Tunasema istaqama fulanun ala sananin wahidin, fulani amenyooka fulani kwenye njia moja. Lakini pia inawezekana ikasomwa kwa dhammu yasin, sunana, kwa dhammu yasin kwa maana ya jamu ya sunna, wa hiya al-ada. Mtafuata ada na kawaida ya waliokuwa kabla yenu. Sawa. Kwa ikisema sanana bifathi sin kwa maana ya at-tariq, na ikisoma kwa dhamm kwa maana ya as-sunna, kwa maana vile vile tariq, al-ada na mfano wa hivyo. Lakini wako wanasoma kwa kasra ya sin, sio? Kwa sababu thalathu lughat bi maana wahid, lakini fatha ndiyo aula, kwa sababu ndiyo ambayo inatumika ndani yake adhiraa wa shibr. Haya, sunna za waliokuwa kabla yenu. Kabla yenu ni kina nani? Sana na man kana qablakum, walio kabla yetu ni kina nani? Anakusudiwa Yahudu wan Nasara, kwamba nyinyi katika ile njia zenu mtakazozifanya katika mambo ya uzushi, katika kukhalifu sheria, mtafuata mwenendo wa watu waliotangulia, mtawaiga. Wakisherehekea birthday na nyinyi mtasherehekea birthday kama vile walivyofanya, alafu hamtaona vibaya. Wakiabudu kwa ngoma na nyinyi mtaabudu kwa ngoma kama vile walivyokuwa wakifanya. Wakiomba kwa nyimbo na nyinyi mtaomba kwa nyimbo. Kwa hiyo wakileta gospel katika dini na nyinyi mtaleta. Wale wanazo watu, kuna watu wanazo kwa masufi, si ndio? Kwa mtafuata mwenendo na ada ya waliokuwa kabla yenu.
Kisha anasema hadathana Muhammad ibn Abdul Aziz, hadathana Muhammad ibn Abdul Aziz Ar-Ramli قال حدثنا أبو عمر الصنعاني من اليمن، anaitwa Hafs bin Maisara, Muhammad ibn Hafs bin Maisara, Abu Umar as-San'ani, Abu Umar as-San'ani amefanya kaidi hapa akasema min al-Yaman, kwa maana yeye min Sanaa, atokea Sanaa au min Sanaa al-Yaman, akitokea Sanaa ya Yemen. Kwani kuna Sanaa nyingine ya wapi? Uhturiza bihi Sanaa ash-Sham, kufanya ihtirazi hapa, amekinga ile Sanaa ya Sham. Huko Shamu pia kuna sehemu inaitwa Sanaa. Kwa hiyo yeye atasema kwamba huyu as-Sanani, huyu ni Sanani ile maarufu ya al-Yaman. Sasa hivi ni asima ya al-Yaman, mji mkuu wa al-Yaman. An Zaid bin Aslama, huyu ni al-Adawi, ni min Bani Adi. An Ata ibn Yasar عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tattabi'unna sanana au sunana man qablakum. Njia mbili zinafaa, sanana, sunana, zote zinafaa na zimekuja katika lafdhi la hadith. Mtafuata, wallahi, kwa sababu lamu ni muwatiatu lilqasam, na apa, mtafuata mwenendo wa waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin au shibran shibra, shibri kwa shibri, hivi shibri kwa shibri. Shibri inakuwa kwa vidole. Kwa hiyo kama watatembea shibri mbili, watapima kwa shibri mbili, na nyinyi mtafanya shibri mbili, hivyo hivyo mtafuata sawa kwa sawa. Wa dhira'an bi dhiraa, dhiraa inakuwa ni kwa mkono, si mpimo kwa dhiraa yad. Zamani watu walikuwa wakipima kabla ya kuweka vipimo hivi, ilikuwa kama ni nguo yapimwa kwa dhiraa au kwa shibri. Tunapima kwa dhiraa ya mtu ambaye ni mu'tadil, tumepata dhiraa 2.5, ndio kipimo yamtosha nguo hii. Ikishona kanzu mtu fulani itamtosha, au kama ni sanda maiti fulani itamtosha dhiraa 2 au dhiraa 2.5 au na robo. Watu walikuwa wakipima kwa dhiraa. Sasa nyinyi mtawafuata hawa waliokuwa kabla yenu hatua baada ya hatua, ima kwa shibri kwa shibri au dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dhabbin, mpaka lau kama waliingia katika tundu la mburukenge, au kwa jina jingine pia inaitwa yuru. Dhab sio kenge, dhabu anaitwa mburukenge au pia anaitwa yuru. Katika baadhi ya miji hayupo, kwa hiyo watu huwa hawamjui, lakini baadhi ya miji mingine hupatikana. Anafanana na kenge, wanafanana katika maumbile yake na kenge, lakini ni tofauti. Kenge ni haramu, haliwi. Yuru analiwa. Kenge wanamuita alwaralu, huyu anaitwa dhab, yuru au mburukenge. Kimaumbile wanafanana, lakini katika baadhi ya tabia zao wanatofautiana. Kenge anakuwa ana vishindo vingi na ni muoga, ukimshtua kidogo mbio kashatoka, kashakimbia. Lakini mburukenge ukimgusa anatulia. Mmoja katika sifa zake katika baadhi ya maeneo, kama walivyokuwa kuna baadhi ya wadudu ukimgusa atatulia, kama vile kobe, ukimgusa utulia hapo hapo, kichwa chake anakiingiza ndani, au kama vile jongoo, au kama konokono na mfano wake. Kuna wadudu au baadhi ya wanyama wana tabia hizo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata kama hawa Mayahudi na Manasara hao waliokuwa kabla yenu, kama wataingia katika shimo la mburukenge, basi tabi'tumuhum, mngewafuata.
Tabi'tumuhum, basi mngewafuata. Qulna ya Rasulullah, tukasema ewe mtume wa Allah, alyahuda yafaa kusema alyahuda, eh? Alyahudu yafaa pia, alyahudi yafaa, zote zafaa. Hapa katika kitabu tumeandika njia moja, alyahudu wan nasara. Tukisema alyahudu tunakusudia nini? Patakuwa pamekadiriwa nini? Tunahu sasa, eh, itakuwa imetoa irabu hikaya au na itakuwa habari ya mubtada. Humul yahudu, ha? Na biljar, ha? Itakuwa badali ya nini? Tafaa kuwa badali amman qablakum au latattabi'una sanana man qablakum, mudhafu na mudhafu ilayhi. Kwa alyahudi, alyahuda yani alyahuda, kwa nasbu itakuwa yani alyahuda, itakuwa ni mansub. Kwa njia zote zinafaa. Je, hao ni mayahudi na manasara? Alyahudu wan nasara, je hao tutakaofuata ni mayahudi na manasara? Qala faman, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni kina nani kama sio hao? Kama sio hao basi ni kina nani? Al-Imam Ibn Battal rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema, a'lama sallallahu alayhi wasallam anna ummatahu satattabi'u al-muhdathati min al-umuri wal-bid'i wal-ahwa'i. Alitoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umati wake utayafuata yenye kuzushwa katika mambo na bid'a na matamanio, watayafuata kama waqa'a lilumami qablahum, kama yalivyotokea kwa umma, kama ilivyotokea kwa umma uliokuwa kabla yao, na yametokea makubwa zaidi kuliko hayo, watu wamefanya zaidi ya hayo. Al-Imam Ahmad bin Ali As-Sanhafuri rahimahullah ta'ala katika taaliki yake wa hashia yake akasema, qultu wa qad waqa'a mu'dhamu ma dhakarahu khususan fi ad-diyar al-misriyya, yametokea makubwa au sehemu kubwa yale aliyoyataja hasa hasa katika nchi za Misri, wa khususan fi mulukiha wa ulamaiha wa qudatiha, na hasa hasa kwa maulama wao, wafalme wao na maulama wao na makadhi wao. Wamezusha mambo mengi